Nitoe rai sana kwa uongozi wangu wa Simba Sports kwa kile ambacho kilichofanyika jana Chamazi Complex, lazima tukemee.
Kitu gani hicho ambacho kimefanyika?
Endapo tusipoenda kukemea lile jambo, kuna muda taifa linaweza likaingia katika dimbwi kubwa ambalo tunaweza kabisa tukapotea ramani kwenye football ya nchi hii. Mpira unaendeshwa kwa kanuni. Jana kuna kanuni imevunjwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex na wenye uwanja Azam Football Club. Nyi waandishi mmekuwa mashahidi, isipokuwa hamtaki kusema kwa sababu zenu. Jana Azam Complex Chamazi, Azam Football Club wamemaliza kufanya mazoezi saa 5 ya mchana siku ya mechi. Kanuni inakataa. Hii inatufikirisha. Leo Power Dynamo akiamua kulalamika, taifa hawezi likaingia kwenye dimbwi. Na ndio maana kanuni za CAF zinasema kabla ya mechi siku moja, timu mwenyeji mgeni ndio anatakiwa afanye nini? Warm up. Akimaliza ule uwanja hutaki kuguswa mpaka siku ya nini? Ya game. Imekuwaje Chamazi jana Azam Complex wanakwenda kufanya mazoezi kwenye ule uwanja?
Sasa una sheria nini?
Kwa hiyo Kisugu, unataka utuambiaje hapa baada ya Azam kufanya mazoezi saa 5 asubuhi?
Moja, nasema kanuni ya mpira imevunjwa na Azam Football Club. Mpira hauendeshwi kwa matakwa ya Dosa. Mpira unaendeshwa kwa matakwa ya kanuni. Dosa akataya hapa, baadaye utamuoji kwamba hakuna kanuni ya CAF inayosema hivyo. Unajua kwenye football lazima tusome na kanuni zake. Uzuri watu wa Simba tunajua na kanuni. Kwa hiyo endapo kanuni ikivunjwa sisi tunasema, na niliwahi kusema nitaendelea kusema. Watu walikuwa hakunielewa. Kuna baadhi ya watu hapo walibeza. Nilisema Chamazi Simba nilipokwenda kucheza ni bora akacheze Malawi au Zambia. Dosa akanipigia simu jana, Dosa amekiona
Akakwambia kweli au amesemaje?
message nayo kanipongeza, kumbe unasema ya kweli.
Mwambie onyeshe. Mwambie onyeshe, usizungumze uongo, aonyeshe.
Kwani Chamazi pana nini Kisugu?
Ni uwanja ambao kiukweli ni uwanja mgumu. Ni uwanja ambao kupata matokeo ni ngumu sana. Azam Football Club mwenye uwanja wake mara mbili mfululizo anatolewa kuto qualify katika mashindano ya kimataifa katika ule uwanja wa kwake. Sio mwana vizuri? Dar es Salaam Young Africans Babatu kashinda goli moja. Mechi ya kwanza nyumbani alishinda ngapi? Ugenini alishinda ngapi? 2. Chamazi Complex
Moja.
unajifunza nini? Unajifunza nini? Kwa nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Niwapongeze sana management ya Simba. Simba imekwenda kwenye maisha yake. Simba imekwenda kwenye maisha yake. Unajua msemaji wa Simba aliwahi kusema ukienda darasa la 7 mwingine kwao akifaulu inakuwa nini? Sherehe. Lakini kuna watu mtoto hata kifaulu chuo kwako jambo la kawaida. Kwa sababu ukiangalia mama unaambua chuo Mzumbe, ukiangalia mtoto unaambua chuo UDOM, ukiangalia baba mzazi unaambua chuo wapi? UDSM, si ndio?
Kisugu, jana ilikuwa inaonekana kwamba mashabiki wa Simba walikuwa wanazuiwa kuongea pale Chamazi. Mlikuwa mnazuia kitu gani?
Mimi nafikiri jibu na wale ambao waliwazuia ndio wana uwezo mkubwa wa kulijibu kuliko mimi hilo. Waswahili wanasema no comment.
Hawa wazungu.
Okay, mmefuzu group stage lakini mashabiki wengi wanaonekana hawana furaha. Hawafurahishwi na namna Simba ilivyofuzu, lakini pia na uchezaji ambao umeonekana katika mchezo wa jana. Shida ni ipi kwa wana Simba kutofurahishwa na uchezaji wa timu yenu ya kwamba mmefuzu?
Kwanza ni vitu ambacho vya kufikirisha sana. Unapotaja Simba Sports ni bingwa ngao jamii. Maana yake nchi imeingia kwenye mwaka 23 24 Simba Sports bingwa ngao jamii. Unapotaja Simba Sports ameshinda mechi 3 mfululizo kwenye ligi. Unapotaja Simba Sports amequalify kwenda ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Mwana Simba kikufurahishi nini? Simba kuqualify kwenda ligi ya makundi? Nini ambacho mwana Simba kikufurahishi? Kwenye safari ya mamba na kenge wapo.
Nani Ahmed Ally Kenge.
Watu wanahoji sana, lakini Kisugu, vipi Simba inacheza vipi?
Nasema kwenye safari ya mamba na kenge wamo, lakini mwana Simba yoyote ana furaha kuiona Simba inakwenda kwenye maisha yake. Simba mentality ambayo walikwenda nayo jana pale si kutafuta pointi, ni kuqualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Simba umekwenda group stage brother, nani anabisha? Nani anabisha? Unabisha Simba yuko group stage?
Sema ndio. Msikilize Madake, mpelekee mic.
Bwana Boko akati anaingia jana, mashabiki mlikuwa wanarusha chupa, wanamrushia chupa. Wanaonyesha kwamba hawakukubali Boko aingie katika mchezo ule pale. Pamoja ya kwamba alivyoingia yeye watu wakaona uhai, bao la kujifunga likaonekana. Simba akafanikiwa kufuzu. Wana Simba hamumuhitaji Boko kwa sasa hivi.
Captain wa Simba ni John Bocco Adebayo, steka anategemewa Tanzania, ndiye aliyefunga magoli mengi kuliko steka mwingine yote kwenye nchi hii. Si umeelewa vizuri? Na uingiaji wake, umuhimu wake umeonekana. Cross yake ilipiga mtu kaenda kugonga kafanyaje? Sasa waulize waliokuwa wanatupa makopo. Boko ile cross baada ya kupiga kuingia golini, walishangilia, walilia? Waliorusha makopo baada ya Boko kufanya kile ambacho alichokifanya, walilia, walishangilia?
Sasa mbona walikuwa
Swali mwandishi, wewe ulikuwepo? Ulishuhudia Boko anatupiwa nini? Makopo. Na wewe ndio ulioshuhudia Boko alivyopiga likaingia nini? Goli, mtu akajifunga, si ndio? Sasa kwa taaluma yako mwandishi, ulifanya research, walompiga makopo aliendelea kulia. Kwa nini wakati Boko alikuwa hamtaki?
Ndio hapo niulize wana Simba hamumtaki?
Hao watafute sasa walompiga makopo ili kwa waulize.
Bwana, story imekuwa kwa Ayubu.
Umembana.
Ayubu wengi wanamzungumzia, wapo ambao wanakuambia Kisugu, wapo ambao wanakuambia Ayubu kiwango chake na Simba vitu viwili tofauti.
Anajabu kwa mishare.
Bado hana uwezo ule wa kuichezea Simba. Goli alilofungwa jana, lakini pia magoli mawili ambayo amefungwa kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Power Dynamos pale Ndola.
Hongera sana kwa Ayub. Mwaka wa kwanza anachezea Simba ndani ya miezi miwili, anaipeleka Simba ligi ya makundi.
Ligi ya mabingwa.
Si umeelewa vizuri? Anaipeleka Simba ligi ya makundi. Simba anakwenda makundi, goalkeeper nani?
Ayubu.
Sasa unasemaje mbaya? Unaniuji nini mwandishi?
Magoli yanayofungwa wana Simba wana wasiwasi.
This is football. Huu ndio mpira. Lakini lengo la kumweka Ayubu kuiona Simba inafanikiwa kwenye mipango yake, ndivyo sivyo? Simba kwenye klabu bingwa amefanikiwa hajafanikiwa? Mwandishi, kwenye klabu bingwa Simba amefanikiwa hajafanikiwa? Mbona tingisha kichwa tu ujibu maiki hizi jibu watu wakusikie.
Imevuka group stage.
Nani goalkeeper?
Ayubu.
Anafaa hafai?
Ni wana Simba.
Jibu, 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 ngoja.
Wana Simba nyewe ndio wakujibu.
Nakuuliza hivi. Nasema hivi, aliyeniuliza swali nani? Sio wewe? Kwamba Ayubu vipi? Simba amefanikiwa kwenda group stage hajafanikiwa? Jibu.
Magoli yanayofungwa.
Nasema hivi, Simba amefanikiwa hajafanikiwa?
Magoli yanayofungwa ndio yana mashaka.
Sawa, magoli yaliyofungwa baada ya kufungwa Simba imetoka imekwenda.
Kwa
Hayo magoli, ngoja, hayo magoli yaliyofungwa Ayubu, Simba imetoka imekwenda.
Kisugu nataka useme kwamba magoli yaliyofungwa Ayubu
Nasema hivi, wewe si mwandishi na mwenye taaluma ndio umeuliza mimi swali, Simba iko hatua gani kwenye klabu bingwa barani Afrika?
group stage.
Goalkeeper wao nani?
Ayubu
Amefanikiwa hajafanikiwa?
amefungwa magoli matatu. Bwana Robertinho, wapo wanakuambia kwamba anashindwa kuipanga Simba vizuri, haichezi vile ambavyo wengi wanatamani kuiona. Robertinho naye ni mmoja kati ya mtu ambaye anaimbwa sana kwa sasa hivi. Anashindwa kuipanga Simba ikacheza mpira wake ule ambao wengi wanaotamani na wengi wameizoea.
Kwanza katika mwalimu ametengeneza rekodi nzuri ni mwalimu Robertinho. Anakabidhiwa Simba Sports haina ngao yoyote miaka miwili iliyopita, lakini mwaka huu amekuja ameipa Simba ngao ya jamii. Rekodi inaonyesha wazi mechi tatu mfululizo la ligi. Misimu mitatu iliyopita Simba hatujawahi kushinda mechi tatu mfululizo. Chini ya Robertinho Simba tumeshinda mechi tatu mfululizo. Robertinho akiwa mwalimu, Simba inakwenda group stage katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwandishi tusaidieni. Waandishi nendeni mkafanye kazi yenu vizuri. Nyekundu mkaseme nyekundu, nyeupe mkaseme nyeupe. Mwana Yanga gani anaweza akakaa au mchambuzi gani anaweza akakaa akasema Robertinho CV yake mbovu Simba Sports? Yupi? Aonyeshe kidole tuje kuweka mjadala hapa. Yupi anaweza kusema CV ya Robertinho?
Bwana tuje Dosa omwambie Robertinho.
Dosa.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi na pia nawapongeza wenzetu kwa kufuzu katika hali ya kutapatapa, kwa sababu mtu yoyote akitaka kufa katika bahari lazima atapetape. Simba ametapatapa, kwa bahati nzuri Mungu alikuwa upande wao, amewasaidia. Tunawapongeza sana kwa kwenda kwenye ligi ya kiume ambao na sisi tumeanza kuingia kabla ya wao. Sasa nimwambie kuhusu Robertinho.
Robertinho bado hajafaulu katika Simba. Simba katika miaka mitatu ambayo au minne inaingia group stage, Simba haijawahi kutoa sare mara mbili home and away ambapo ndio ikafunga. Robertinho amefanya hivyo. Robertinho ni kocha wa kwanza ambaye mashabiki wote wa Simba wanamlalamikia yeye. Hakuna kocha hata mmoja huko nyuma ambaye hajalalamikia. Kwa hiyo nimwambie ndugu yangu, bado hajui rekodi. Anaposema kwamba sisi tumeshinda kwa patu papatu katika Chamazi, au anaposema uwanja wa Chamazi ni mbovu, aseme kwa uwanja Chamazi ni kwa Simba. Sisi mechi ya kwanza tumeshinda bao 5, mechi ya pili tumeshinda bao 1. Anakujaje anasema uwanja wa Chamazi sisi ni mbovu? Huu ndo fikra zake ambazo zilizofikia. Nimwambie tu ndugu yangu, tunampongeza kwa kufuzu kwa patu papatu. Sisi tumeandika historia ili hatuwezi tukalificha. Ni mara ya kwanza katika miaka takriban 25 tunaingia katika group stage. Hii itakuwa ni funzo kwa klabu zote zinazokuwa katika East Africa. Nani, last time tumecheza group stage katika CAF Confederation, watu wakabeza wakasema ndio mwisho wetu. Tukaenda mpaka kucheza finali ya CAF Confederation. Leo tumefuzu tena katika ligi ya mabingwa. Leo tumefuzu tena katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tulipofanya msimu uliopita, tutafanya tena. Save hii tarehe. Leo ni tarehe 2 Oktoba 2023. Utarudi tena hapa baada ya miezi mitano, niulize hili swali, Yanga imefikia wapi? Nimwambie ndugu yangu Kisugu aendelee kupambania timu yake. Mpira hauhitaji porojo. Mpira hauhitaji siasa. Simba inaishi katika misingi ya kisiasa. Simba inaishi katika misingi ya porojo. Kisugu nafikiri anatumwa, na anayemtumwa tunamjua. Kama anabisha atasimama tena hapa. Kisugu, huwezi ukatetea umma wakati klabu tunaiona inavyocheza. Simba inacheza mpira ambao haulingani na ukubwa wake. Simba imecheza group stage zaidi ya mara 4. Leo hii mechi inacheza alafu watu wanalalamika. Hili linatufikirisha. Kichwa chake ni kibovu. Kichwa chake huwezi ukafanisha na Mohamed Dewji Mo. Mo jana amesema wazi, Simba mtaniua. Nini maana atamuua? Kwa sababu timu haichezi vizuri. Leo hii huyu kichwa chake kilivyokuwa buyu, anakuja anasema nani anabisha? Nani anabisha? Sasa yeye ampinge hapa kwamba Mo amekosea. Asema usimpe mic kwanza. Usimpe mic kwanza. Mimi nitakaseme tena hadharani. Mo amekosea. Aseme Mo kutwiti kwamba Simba itamuua amekosea, kwa sababu huyo alikuwa ni mtu wa kwanza kusema bora afe baba yake kuliko Mo. Sasa Mo jana amekwenda against naye. Naomba mpe mic dakika 0 aseme katika comment aliyojibu Mo amekosea. Sijui umenielewa? Mpe mic sekunde 2 aseme Mo amekosea, alafu uje
Bwana Kisugu, Mo Dewji anakuambia Simba itamuua.
Kwanza nimpongeze Dosa.
jibu swali.
Kwanza nimpongeze Dosa. Mike Dosa akapelekewa swali ataje CV mbovu za Robertinho, akakwenda kwenye sehemu nyingine. Mimi nataka nimwambie Dosa, kazi ya kumpa Mike Dosa, mimi nilijenga hoja kwamba kwa haya aliyofanya Robertinho, aje mwanachama wa Yanga aseme CV za Robertinho kwenye football mbovu. Tulia kwanza, ngoja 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 ngoja, tulia.
Ngoja basi sitakujibu.
Tulia Dosa. Tulia. Tulia, usikimbilie Mike. Tulia Dosa. Maana yake moja, nilijenga hoja, Robertinho amekuja kwenye nchi hii. Moja, nimejenga hoja, Robertinho amekuja kwenye nchi hii, amekuta Simba haina mataji miaka miwili. Robertinho akaipeleka Simba kuchukua taji kwa maana ya ngao ya jamii. Baada ya miaka miwili Simba kukosa nini? Ngao. Nikaleka hoja nyingine kwamba Robertinho amekuja ameweka rekodi kwenye misimu mitatu iliyopita, Simba Sports haijawahi kushinda mechi tatu mfululizo. Robertinho amekwenda Simba Sports kwenye NBC imeshinda mechi tatu mfululizo. Nikaweka hoja nyingine, Robertinho amekuja amepeleka Simba group stage. Nikasenga swali ambalo nitegemea kwa uwezo wake, nilijua hawezi kujibu. Nilijua hawezi kujibu. Nikasema hivi, mwana Yanga gani anaweza akasimama mbele ya Mike akasema kwenye CV za mpira Robertinho amefeli? Mpe Mike ajibu.
Ndio maana nikamjibu hivi, miongoni mwa makocha ambao wamefeli katika miaka karibuni hususan katika CAF Champions League ni Robertinho. Sijui umenielewa? Unanielewa Bato? Miongoni mwa kocha ambao wamefeli katika Simba ni Robertinho. Jibu ni hivi, makocha wote waliopita kuipeleka robo finali Simba hakuna alopata sare home and away. Nimemjibu in general. Sasa sijajua nataka nimjibu vipi. Nimjibu mafanikio kwamba Robertinho kachukua NBC, kachukua ngao, kachukua Azam Confederation. Kaka, Simba ilipata bonus ya kupata ngao ya jamii kwa Yanga. Na hii bonus aliyoipata ndio itakayowagharimu, kwa sababu Jenis Ruki aliwapa ile kombe. Tunawaambia tena, tunakuja katika ligi, Tupo kule katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutakuja hapa tutaambizana vizuri. Si unanielewa Bato? Namwambia Kisugu, mpira uhitaji porojo. Mpira unataka utengeneze mindset yako vizuri. Tumefanya usajili, wewe umeona. Leo hii Simba wachezaji waliosajiliwa hakuna mchezaji anacheza dakika 90. Nimestaajabu jana kumuona Ngoma amemaliza dakika 90. Kwanza nampongeza kwa hilo. Ngoma jana kucheza dakika 90 ligi ya mabingwa barani Afrika. Huko nyuma hajawahi kufanya hivyo hususan kwenye Simba. Nimwambie tena Kisugu, nimuombe. Hizi kelele wanazopiga mashabiki wa Simba sio wenda wazimu. Wanaopiga kelele za watu wa Simba wote wana akili timamu. Huyu anatumwa. Huyu anajitafutia kula kupitia hizi kelele. Sasa nimwambie hivi, kilio chake kimefika.
Kisugu, kilio chako kimefika, unatumwa kupitia hai unavyoitetea Simba hata kama inafanya vibaya, anakwambia Dosi Mwananchi.
Anatumwa.
Unapozungumzia Simba ni washiriki katika klabu bingwa ligi ya makundi kwa mara 6 mfululizo.
Sio mara sita.
Historia kwanza. Historia. Simba anashiriki group stage mara 6 mfululizo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mara 4 Champion League, mara 2 ya shirikisho. Maana yake kwamba hiki ambacho tulichokifanya jana ndio mazoea. Alafu nimwambie Dosa, jana watu walikuwa hawatafuti pointi. Jana watu walikuwa hawatafuti magoli. Walichokuwa wanatafuta ni kuqualify. Na timu kubwa inapokwenda kwenye hatua fulani inakwenda kwa mkakati kuona tunatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Watu walikuwa wanategemea kuishuhudia Simba inakwenda group stage, sio? Simba sasa hivi ameenda nini? Group stage. Simba amefeli. Simba amefeli. Dosa ameng'ang'ania, amesema hatumwa. Hawa dhamira yao na nia yao tunaijua.
Wanataka nini?
Haikuanza kwa Dosa, imeanza kutengenezwa umoja kwenye nchi. Wakasema tushirikiane katika mechi za kimataifa hawa.
Ha? Kati ya nani na nani?
Wakaunda umoja Singida Big Star, wakaunda umoja Azam Federation na Azam Football Club, wakaunda umoja na Dar es Salaam Young Africans. Hawa wanalao.
Ili kuifelisha Simba ama nini?
Simba tukakataa katika umoja kinafiki. Kwa sababu moja ya kukataa, tunajua jeshi la mtu mmoja tuna uwezo wa kusimama na kuweza kujipambania sisi wenyewe. Miaka 5 tumefuzu katika haya mashindano, hatukuwa na mmoja wa timu. Hawa ndio walikuwa wanabeba mabegi ya wenyeji katika wageni nchi. Ushahidi upo. Hawa kinachoumiza, kwa nini vita hii tunapiga Simba anaendelea kusonga kwenye mechi za kimataifa? Sasa tuseme, tuwaambie, karibuni sana kwenye mashindano makubwa. Karibuni katika maisha ya wakubwa. Leo Dar es Salaam Young Africans tayari wanaongea katika vyombo vya habari, wanaona umepata mafanikio makubwa kuingia group stage, hali ya kuwa Simba miaka 6 anakwenda kucheza robo finali ya hayo mashindano. Leo ndio wanajua. Mike siko kwangu, Mike siko kwangu.
Bato, nimkumbushe ndugu yangu. Ngoja basi. Ngoja basi, ngoja basi. Nimkumbushe ndugu yangu Kisugu. Kaa hapa, kaa hapa, tulia, tulia. Leo tumekuja na data. Tunataka tumpe data. Bato ndugu yangu nikwambie. Na nimkumbushe tena Kisugu. Simba haijafuzu group stage ya CAF Champions League mara 6 mfululizo. Simba miaka miwili nyuma imecheza CAF Confederation group stage. Kama anachanganya haya mambo mawili kwa kitu kimoja, na sisi pia last season tumecheza group stage Afrika. Je, kwamba sisi tukatae kwamba tujaandika historia mwaka huu tumeandika mwaka jana? Nimwambie kuna tofauti kati ya CAF Confederation na CAF Champions League. Simba imecheza group stage mara 5, maybe mara 5, sio mara 6 kama anavyodai huyu. Mara moja alicheza group stage ya CAF Confederation, wakatolewa kule South Africa na Orlando, tena kwa ulozi. Sijui umenielewa, kwa uchawi, tunaweka neno wazi, kwa uchawi. Mara nani msimu ndo amecheza tena group stage na mwaka jana ya CAF Champions League. Kwa hiyo anaposema kwamba amecheza mara 6 mfululizo, nimwambie ndugu yangu Kisugu akasome tena historia. Na kama ndio hivyo basi sisi pia tushacheza tena mpaka finali Afrika. Sijui umenielewa vizuri. Sisi tumecheza CAF Confederation final. Katika miaka 50 hao hawajafika huko. Kanuni zimetubeba kama walizobeba hawa wendawazimu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nimwambie Kisugu, sisi kweli tumekaa muda mrefu bila kucheza CAF Confederation, lakini safari tunakwenda kufundisha mpira.
Fundisha mpira.
Tunakwenda kufundisha mpira Afrika. Na swala la umoja, Kuhusu swala la umoja kwamba watu washirikiane kama anavyodai sisi watu tunafanya fitina, swala ile alisema rais wa nchi. Kama rais wa nchi alikuwa ni mnafiki, mpe maiki aseme Rais Samia alikuwa ni mnafiki. Sio maneno. Maana huyu ndo alosema tushirikiane kwenye umoja huu. Na sisi ndio kupitia kwa Miguel Gamondi. Nakupa hii. Miguel Gamondi, kocha wa klabu ya Yanga, klabu bingwa mtetezi wa NBC, ndio aliamua kumpa kitabu yule kocha wa Singida, akafanikiwa kushinda mchezo wa kwanza. Baada ya Singida kufurugana, Gamondi akagoma kuwapa kitabu. Sijui umeelewa. Na mabwege walikataa kitabu cha Gamondi na ndio maana wakapata sare sare mechi mbili, lakini tu sofa tunapongeza kwa kuvuka group stage. Lakini tunawaambia hivi, haya mashindano kupitia hizi kelele zao watabaki hapa hapa.
Utabakia hapa hapa.
Sio da jibu.
Kimenifurahisha sana na inanipelekea kuona namna ambavyo kuna maneno zamani alikuwa anasemwa na watu, leo ndio anakwenda kukamilika. Yale maneno yaliyosemwa katika Dar es Salaam Afrika uelewa wawili, leo yananifikirisha sana kwamba mtu aliyesema alikuwa yuko sawa sawa. Dosa anasema maneno haya kamtaja mtu ambaye mimi sitaki kwenda huko, lakini nimpe ushahidi kwamba Ally Kamwe ndio alioendesha huu mdaharo, akiwa msemaji wa Dar es Salaam Africans Ally Kamwe, akiwepo msemaji wa Azam Football Club Zakazaka hapa moyo Zakazaka, tulia basi, akiwepo na msemaji wa Singida.
Sio Ally Kamwe. Sio Ally Kamwe. Anaongea uongo huyu.
Bwana Kisugu, tuje hapa Kisugu, Kisugu tuje hapa kwa kauli ya Tajiri Mo Dewji kusema kwamba Simba itamuua. Ile kauli ina kubwa sana. Wewe kama shabiki, vipi kauli ile ya Tajiri kusema Simba itamuua?
Ni kauli ya kawaida kwenye football kwamba pressure kwenye mpira ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tajiri kusema nilikuwa na pressure, yuko okay, ni jambo jema.
Wapo ambao wanakuambia kwamba Mo kaona mambo hayaendi sawa, hayaeleweki.
Mengi tu yatasemwa kuhusu Mohamed Dewji maarufu Mo, yeye ndio mwekezaji wa Simba Sports, na yeye kuzungumza kwamba alikuwa na pressure ni jambo la, sio yeye tu, hata mimi nilikuwa na pressure. Football inakoanza inaanza kwa pressure mpaka mpira unaenda kufanyaje? Bila kwenda kuisha.
Bwana Kisugu, shukrani. Nakuja.